E bana, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo, na leo tupo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao ni maskani ya timu ya JKT Tanzania, lakini pia JKT Queens, na hapa niko na meneja wa timu lakini pia ni meneja wa uwanja Ashraf Omar, ambaye mwezi uliopita, mwezi Disemba, kwa maana ya mwezi wa kufunga mwaka 2024, alitoa tuzo ya meneja bora wa uwanja. Meneja, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Kwema. Bwana, kwanza hongera kwa tuzo ambayo uliipata ya meneja bora wa uwanja. Kwa upande wako tuzo kama hiyo ukiipata inakuwa ina maana gani?
Asante sana. Kwanza karibu sana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Lakini pili, tuzo kama hii nikiipata inanihamasisha kuzidi kufanya kazi kwa bidii na mambo kuzidi kuwa vizuri ili tupate zaidi na zaidi, hata baadhi ya wenzangu ambao nashirikiana nao ili kuwapa motisha kwa vile vitu. Kama ulivyoona kituzo ya mara ya kwanza, kile kingamuzi nimekifunga hapa hapa uwanjani. Kwa watu wanaangalia mpira hapa na nini na maisha mengine yanaendelea. Yes.
Miongoni mwa viwanja ambavyo vinasifika kwa kuwa na pichi nzuri lakini pia pichi kubwa ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa upande wako matunzo yake kwa mwezi ni kama yanaweza kawa yani kuna ugumu gani katika kuutunza uwanja kwa mwezi?
Matunzo yake hayana ugumu sana kwa sababu ni maisha ambayo tunayoishi. Unajua mtu kitu kikiwa ni maisha ambayo unayoishi hakuna ugumu. Kubwa tu ndo tupo makini sana kwa sababu kama unavyojua nyasi hizi nyasi asilia, sio zile nyasi za bandia. Kwa hiyo tunakuwa tupo makini sana katika kumwagilia, kupiga dawa na nini. Mwisho wa siku kama hivi unavyoona uwanja pichi nzuri kabisa. Yes. Na uwanja kama unavyosema ni mkubwa, ni mkubwa kweli, lakini pia tunautunza. Ukubwa sio tatizo, je, unautunza vizuri? Kwa hiyo ni mkubwa lakini tunautunza vizuri kama unavyoona.
Umezungumzia kuhusiana na kupiga dawa hizi nyasi. Pengine watu wanafahamu kwamba kutunza uwanja ni kumwagilia ili usikauke peke yake. Hebu wafafanulie watu hapa
Mimi naomba nisiwafafanulie zaidi, ila tu waje kujifunza. Wakija hapa nitawaelekeza. Uwanja haumwagiwi tu, unapigwa dawa na unamwagiliwa, unang'oa magugu, unang'oa ndago, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo wasogee hapa wanitafute, nitawapa maelekezo.
kwamba sio kila nyasi ambayo inaota katika uwanja huu inaruhusiwa kubaki, kwamba ule ukijani ni kwamba mnachagua nyasi za kuota.
Yaani ukijani huu unaouona kuna nyasi ambazo zinatakiwa ziwepo hapa. Zile ambazo hairuhusiwi kuwepo inakuwa inaondolewa mara moja. Ndio maana unaona muda wote upo bora na kijani kwa sababu unapata kila unachotakiwa kukipata. Yes.
Sawa, tuzungumzie pia kwa upande wa timu. Nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi ya NBC, point 19 baada ya mechi 16. Kwa upande wenu ninyi kama JKT Tanzania, malengo yenu ni yapi sasa kuelekea mzunguko wa pili?
Malengo yetu ni kufanya vizuri. Kwanza ni kuhakikisha tunabaki katika ligi kuu, lakini pia tusicheze playoff kama msimu uliopita. Kwa malengo makuu ya kwanza tubaki katika ligi, lakini kubaki kwenyewe tubaki kwa kubakia katika zile nafasi ambazo zinaruhusu kubaki, tusibaki kwa playoff. Kwa hayo ndio malengo ya kwanza. Ndio maana pia tumefanya usajili wa wachezaji wawili ambao mwalimu ndo amewahitaji. Mmoja akitokea timu ya Tanzania Prison ambaye ni Ali Msengi, mwingine ametokea timu ya TMA ambaye ni Jafari Maneno. Kwa mwalimu ameona hawa akiunganisha na wale ambao waliokuwepo tutavuka yale malengo ambayo tumejiwekea. Yes.
Sawa, swali moja kidogo nilisahau kuhusiana na uwanja. Uwanja wa Meja Jenerali ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimechaguliwa kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya CHAN pamoja na AFCON ya 2027. CHAN imesogezwa mbele mpaka mwezi wa 8. Kwa upande wenu ninyi, wewe kama meneja wa uwanja, baada ya kupata taarifa kwamba CHAN imesogezwa mbele na maandalizi ambayo tayari uwanja huu ulishayafanya, kwa upande wako umeipokeaje kauli?
Sisi tumepokea vizuri, pia ndio ilivyotupa huo muda mkubwa zaidi, tunazidi kufanya maandalizi vizuri zaidi kwa sababu kama sasa hivi unavyoona hata nikikupitisha humu uwanjani utaona uwanja wote umeloa, kuna baadhi ya sehemu ambazo wanaweka taa zile zinafanywa usafi, kila kitu kinaenda vizuri na kwa umakini zaidi ya mwanzoni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hivyo walivyoongeza muda, imetusaidia sisi ambao tunatunza huu uwanja kufanya vizuri zaidi ya ili ikiwezekana badala tu ya mazoezi wachezee mpaka mechi. Yes.
Kwa upande wa viti sasa, maanake bado kuna majukwaa haya ambayo yamewekwa chuma.
Ni kweli kwa upande wa viti, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa wana mpango huo. Naamini, sitaki kusema kama itakuwa ni lini kwa sababu pia sifahamu, lakini mpango huo upo. Inaweza kabla ni ndani ya mwaka huu au ni kipindi gani, lakini mpango huo upo. Unaweza kukuta mpaka inafika kwenye hiyo AFCON Labda viti vimeshafungwa. Kwa hiyo mpango huo upo, ndio maana nasema naamini kwa unavyoendelea unaweza kuja kuchezewa kabisa AFCON, sio kufanyia mazoezi.
Sawa, pengine wito wako sasa kwa mameneja wa uwanja, lakini pia kwa mameneja wa timu ambao timu nyingi, kwa sababu tunaona timu nyingi zinatumia, unakuta timu tatu nne zinatumia uwanja mmoja. Kwa upande wako wito wako ni upi kwa?
Mimi wito wangu kwa mameneja wa viwanja na mameneja wa timu waje uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa ajili ya kujifunza na kuwaambia viongozi wao, kwa sababu kujifunza kitu sio tatizo. Unajifunza, unaambia viongozi wako ili wao nao pia wawe kama sisi, kwa sababu sisi hatutaki tu tuwe sisi tu JKT Tanzania peke yake na tuna uwanja, hapana. Kwa ndio maana hata wenzetu wakija wakitaka mafunzo tutawafundisha, tutawaelekeza jinsi ya kutunza, jinsi ya kujenga vipi, ili mradi sasa timu karibia zote ziwe na viwanja vyao. Yes.
Na pengine wewe kama meneja haujawahi kupata maombi yoyote kwamba kuna timu inaomba labda kutumia uwanja wa Meja Jenerali kama uwanja wako wa nyumbani?
Maombi yapo, japo sitaweza kutaja ni watu gani kwa sababu bado wapo kwenye process. Kama unavyojua uwanja huu pamoja na mambo yote upo chini ya serikali, una maandalizi yao ya CHAN na AFCON. Kwa hiyo sitaki kuongea mengi sana, ila maombi yapo. Yes.
Timu zinaomba kutumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani.
Ndio. Timu nyingi tu zinaomba.
Wewe kwa mfano kama ungekuwa na mamlaka sasa ya kupitisha, maoni yako ni yapi timu kwa zile timu ambazo zinaomba kutumia uwanja huu? Unazikaribisha au uwanja ni kwa ajili ya JKT?
Mimi kama mimi nazikaribisha sana tena. Yaani ingekuwa ni uwezo wangu mimi, hata kesho ningetaka timu ije kucheza. Lakini kwa sababu ni uwanja sio wa kwangu mimi, ni uwanja wa serikali, una taratibu zake. Wafuate tu taratibu, wakiruhusiwa mimi kama meneja wa uwanja nitakapoulizwa kwa nafasi yangu nitawaelekeza, lakini nawakaribisha sana muda wowote. Yes.
Na gharama za kutumia uwanja zikoje? Kwa mfano kwa timu ambayo inataka labda kukodisha kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya mechi, gharama zake zikoje?
Gharama bado hazijapangwa ile rasmi, lakini tunaangalia na timu inayokuja ni timu gani, na tunaweza, kwa sababu hapa kikubwa ni kusaidiana, hatukomoani. Na kama unavyojua hii ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo gharama zipo ambazo tutakubaliana na jinsi timu watakavyokuja, lakini kikubwa mpira uchezwe. Kwa hiyo tutawasaidia kulingana na walivyokuja.
Kwa maana hiyo gharama ni rafiki kabisa kwa kila timu.
Ni rafiki kabisa. Yes, kwa kila timu.
Sawa bwana, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako, lakini pia ni kutakia kila laheri na nikupongeze pia kwa maandalizi mazuri, lakini pia kwa utunzaji mzuri wa uwanja, kwa sababu katika viwanja ambavyo huwa navitembelea, uwanja wa Meja Jenerali ni uwanja ambao huwa na feel vizuri, huwa najisikia vizuri sana nikiwa.
Asante sana, nimepokea pongezi zako, lakini pia hata nyinyi Bwigane TV mnafanya vizuri sana. Endeleeni kufanya vizuri hivyo hivyo. Juhudi zenu zinaonekana, naamini mtafika mbali zaidi ya hapa mlipokuwepo.
Shukran sana, nikutakia kila la heri.
Asante sana.